Acheni kukaa nyumbani vijana, sogeni barabarani muandamane kwa ajili ya nchi yenu. Acheni uoga, watu wako barabarani.
Ai, kutetea Wakenya. Yaani Wakenya, kwani Wakenya nini inawasumbuanga Wakenya? Sababu nyinyi kuwatetea ni ngumu. Sasa imagine, si leo ndio kulikuwa Tanzania wana vote. Leo ndio kulikuwa na voting Tanzania. Na sasa sababu the current president amekataa opponent wakuwe kwa ballot box. Kukatokea mgomo huko. Now, can you imagine that ile namba kubwa ya wale ambao wanaandamana ni Wakenya? Now the most interesting part is Wakenya wametokea kwa street. Alafu wanasema kwamba ati hao askari wa Tanzania hawana tear gas. So should wawaue ama wafanye nini? So Wakenya mlifika Tanzania saa ngapi? Mlifika Tanzania aje? Na mlienda Tanzania kufanya nini? Nyinyi kuwatetea ni ngumu. Wakenya kuwatetea ni ngumu sana. Ati Mkenya ametoka Kenya akavuka boda ameenda kwa maandamano ya Tanzania. Nyinyi Wakenya, nyinyi kuwatetea. Alafu sasa wana demand tear gas. Nyinyi kuwatetea ni ngumu, hapana. Anyi rudini, rudini, rudini kwenu, tokeni huko bana, tokeni, si mlifukuzwa huko na Suluhu? Si mmesahau mlifukuzwa Tanzania? Tokeni huko.
Kule Arusha nako naarifiwa ya kwamba waandamanaji wamechoma vituo vya polisi vya Mianzini, Ilboru, Samawari na Soweto. Kituo cha polisi cha Arusha Meat pia kimechomwa. Nazo gari na ofisi za taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania TAKUKURU pia zimechomwa kule Arusha.
Yaani, candidate wa election mwenye anaelektiwa ni mtu mmoja. Mna elect one candidate Tanzania. Anyway, tunawaombea. Kama ni one candidate, wengine wameenda wapi? Wamepelekwa wapi? How comes you are voting for one candidate? One. Sio basi waache election. Msikubali kubebwa kiufala Tanzania, msikubali kubebwa kiufala watu wetu. Nyinyi mandugu zetu, hapa naye tunawasupport. Kwengine hapa naye tunawasupport. Msikubali hata isimu inaanguka, wewe pia unataka kustrike. Msikubali kubebwa kiufala. That's something that doesn't make sense. Hata wakifunga internet, msikubali kubebwa kiufala. How comes ni one candidate? That's not good. Msikubali.
Habari za hivi punde kutoka Tanzania, mwanamuziki Juma Jux ndiye mtu maarufu wa hivi punde aliyeathiriwa na maandamano yanayotokea nchini Tanzania. Inasemekana kwamba duka lake la nguo na viatu limeweza kuchomwa na waandamanaji kule Dar es Salaam, ni katika eneo la Magomeni, ikiwa basi nilipata jina lile kwa usahihi.
Hapa wanajeshi wameshaingia kati, polisi wameambiwa pembeni hapa. Hoa. Wanajeshi wameshaingia kati hapa. Wanajeshi wameingia kati, polisi pembeni. Wanajeshi wameingia kati. Wanajeshi wameingia kati. Wanajeshi wameingia kati. Wanajeshi.
Breaking news, Tanzania's People's Military, they have given orders to police officers not to shoot civilians. Na baada tu ya hiyo, raia wa nchi zingine ambao ni majirani wa Tanzania wakajoin maandamano kwa barabara na kuambia sasa hivi military wako kwa barabara wana protect raia wakiandamana.
Watanzania wamequalify kukuwa macousins ya Wakenya. Yaani mmehitimu kukuwa macousins wetu. Jamani, mmefanya kazi. Tulifikiria nyi waoga waoga hivi kidogo, lakini mmefanya kazi. Hata hatujaamini. Mmefanya kazi kweli kweli. Sasa hivi nyinyi makazini wetu. Kwa hivyo karibuni Kenya. Hata mkitaka reinforcement, tuko tayari kukuja kufanya reinforcement.
My people, it's happening kwa majirani Tanzania. Military iko kwa street sambamba na wananchi. Hii intel niliwapatia last week. The head of air defense, Captain Charles Tesha, alikuwa amepatia Watanzania hope. The moment wanakanyaga street hivi, wako sambamba na wao, and it's happening. So wako kwa street. Wale wenye mlikuwa mnasema propaganda mko wapi? Nataka muweke miguu juu na mikono. Okay.
Anyway, Watanzania sisi tunawaombea mema, mpate kile ambacho mnakitaka kama wananchi, because hakuna venye Mama Samia Suluhu Hassan ataweza kuwa kwa ballot peke yake. Kwani yeye ni nani? Eh? Ati ameshika maopponent wote wa opposition? No, that's bullshit bana. Anyway, we are praying for you. If not today, never. Pull up your socks, tighten your belts. We are behind you as Kenyans, okay? Anyway, aluta, aluta. Wakenya ombeeni Watanzania mema. Mkiombea majirani mema, hata nyinyi kutapambazuka kwenu siku moja. Okay, aluta.
Tanzanians are currently protesting in different parts of the country today on election day. Allegedly, police officers in Tanzania are not using force to disperse the crowds. They are not using tear gas canisters, rubber bullets, or live bullets to try to disperse the crowds. Instead, they are actually supporting the citizens, and they've told the citizens that they have the right to peacefully demonstrate on the streets. In this video, Tanzanian citizens had assembled around police vehicles and they were chanting Jeshi, Jeshi, Jeshi. According to Tanzanian activists, police officers are standing in solidarity with Tanzanian citizens who are currently protesting in the streets. And this is what political activist Katego Ladislaus said, and I quote, "Jeshi la polisi na jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ wanasema wao hawana shida na wananchi, wanatuhasa tujitokeze kwa wingi, wanadai kwamba wingi wetu ndio ukombozi wa nchi yetu. Wanadai hakuna mtu ambaye atakufa kwa ajili ya maandamano. Jamani, tutokeeni kwa wingi, kazi itaisha." Another Tanzanian by the name of Baisa said, "Wanajeshi wanapendwa, jamani, hawampigi mtu, I love them." Unfortunately, one man was shot on the leg during the protests. However, some Tanzanian activists are saying that it's not police officers who are actually shooting at people, it's some goons who are affiliated with some political parties. So according to Tanzanian activist Maria Sarungi Tsehai, shots were fired by imposters, agent provocateurs dressed as police trying to incite people. Polisi wamesema wao hawajahusika, hawa ni Waganda au UVCCM. Tunaomba jeshi watusaidie kuwadhibiti. Wanataka kujenga hasira za wananchi dhidi ya polisi. Hatutakubali. Jeshi la wananchi wameshatoka kuja kutulinda, tusiogope. Some polling stations in Tanzania are completely empty because the people who are supposed to be voting are out on the streets protesting against President Samia Suluhu Hassan's leadership. This is what one Tanzanian man said, and I quote, "Mke wangu ni msimamizi wa uchaguzi. Wamepata wapiga kura wawili mpaka sasa. Wameambiwa baadaye kuna maelekezo watapewa. Wanao mpango wa kuongeza namba hii, haikubaliki."
So now it is turning out that Watanzania wameshinda Wakenya kwa kuandamana. Just imagine WaTZ wametake to the streets kuandamana wakioppose the new method of kuelect leaders pale TZ. Niambie, hiyo itaifanyika hapa Kenya kweli?
Hamna kupiga kura hapa. Wao tupo barabarani kule.
Majamaa wa TZ washavuta rada, wesajua hadi saa hii wanatoa posta yani za Mama Samia Suluhu wanaitoa. Hao jamani kama wanataka kuvuka mpaka walimu wa Kenya. Ai mjamaa, hii au ni bulanda si ati nini? Lakini inakanika inabamba hadi si Maria tuna miss. Ni bulanda. Hayopo tu Uganda wanaona nini nafanyika hii maeria. Uganda pia wajipange wafanye practical.
Alafu nasikia TZ app inafanya tu kazi ni WhatsApp peke yake. Wa TZ tutawafunza mpaka lini? Kuna kitu inaitwa VPN. Mnaweza mkaidownload. Na mpaka mkizimiwa internet tunaweza tukachati. Tutafunza kila kitu bana.
All right, now protests have just now erupted in Tanzania. Maandamano umeanza rasmi, and I can tell you things are hot in Tanzania. We are keeping tabs on how these people are going to conduct their maandamano. We are yet to see what they're going to achieve with it. On the flip side, I think on the borders between Kenya and Tanzania, there is a lot of heavy presence of police because, I mean, Samia Suluhu fears, Kenyans crossing over to go and help the Tanzanians. Samia, sisi, wacha tukwambie Madam Samia Suluhu, sisi tukiamua tutakuja hata uweke heavy presence of police, tutakuja, lakini hii ni maneno yenyu na Watanzania. Sisi wacheni kutuingiza hapo.
Deal with your issues. So kwa saa hii.
Wananchi wamemchukua makamu mwenyekiti, yuko katikati ya wananchi, wameondoka naye moja kwa moja kwa mguu baada ya polisi kuonekana kwamba wana mpango wa kumuumiza ama kumjeruhi. Kwa hiyo hilo ni nani ya wananchi, watu ni wengi na wananchi wameamua kuondoka naye wenyewe kwa mguu. Wananchi wameamua kuondoka na makamu mwenyekiti wa chama aliyekuwa anaenda msibani kwa Raila Odinga.
Habari za hivi punde kutoka Tanzania, waandamanaji wamechoma hoteli maarufu Shishi Food iliyoko Dar es Salaam na ambayo inamilikiwa na mwanabiashara na mwanamuziki maarufu Shilole. Shilole alionekana kuwa mmoja wa watu maarufu nchini Tanzania ambao walimpigia upato sana Rais Samia Suluhu na serikali ya CCM. Hii ni kuashiria kwamba Watanzania ni kama wameamua kushuka na biashara za watu wote maarufu ambao walionekana ni kwamba wanaiunga mkono serikali ya CCM.